Kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anayempinga kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi baada ya kupitia pingamizi husika. Anaweza kukubali au kukataa pingamizi hilo. Yaani hawa wasimamizi walioengua watu wetu, kanuni inatutaka tena turudi kwao kwa mujibu wa kanuni ya 23(1), rufaa inaanzia kwao. Sasa watu wetu wanaweza wakakata tamaa, lakini tunawahimiza kwa sababu lengo letu tunataka tufuate hatua kwa hatua to the dot. Maana nchi hii kila siku wanajaribu kusema kwamba Chadema ni wakorofi, Chadema ndio wenye matatizo. Uchaguzi huu tumeamua kufuata hatua kwa hatua ili dunia ione, ulimwengu uone. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu wasikate tamaa, wakate rufaa wakati wakiendelea na hatua nyingine mbalimbali. Na mwisho, chama kitakaa vikao vyake hivi karibuni baada ya zoezi hili la kuengua na kutengua, na sasa tutatoa taarifa rasmi. Lakini nachoweza kusema mpaka hatua ya sasa, kujitoa sio sehemu ya msamiati wetu kwenye uchaguzi huu, kwa sababu hata tukishinda kijiji kimoja ni ushindi wa 100%. Nchi hii hatuna kitongoji kimoja tunaongoza tangu mwaka 2019. Hatuna mtaa mmoja tunaoongoza. Kwa kwetu kushinda mtaa mmoja ni ushindi wa 100%. Ndio maana msamiati wa kujitoa haupo. Kwa hiyo wasifikiri wakiendelea kufanya haya wanayofanya. Na tuna taarifa kwamba hawa ambao hawajabandika fomu wanasubiri. Vijana mtaani wanasema wanasikilizia Chadema itachukua hatua gani kwa wale ambao wameshaengua watu wetu tayari. Kwa hiyo watajipanga hapo kulingana na reaction yetu. Sasa wasituchokoze, wasitufikishe huko. Lakini wanachama wetu tumewaelekeza wachukue hatua watakazoona zinafaa kulingana na mazingira yao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimewaita hapa niwaeleze hayo. Bado tunaendelea kupokea taarifa. Kwa hiyo inawezekana taarifa zikawa nyingi na tofauti zaidi hapo baadaye, kwa sababu bado tunapokea taarifa za nchi nzima. Kama mnavyojua, nchi yetu ni kubwa sana. Ninawashukuru. Kama kuna maswali nitakuwa tayari kuyajibu. Asanteni na karibuni. Ndio dada.